Horizon TV, the beacon for the nation.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa hii ya Uislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi anazotuneemesha sisi waja wake, na haswa sisi Waislamu ambao ni wafuasi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoichagua mwenyewe na akawapatia manabii wote na nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukijua kwamba leo mwezi umeonekana nchi za Kiislamu kadha wa kadha, kwa hivyo kesho insha Allah taala tuamka na saumu, na kama kawaida tujue kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa hii somo ya Ramadhan ili tuzidi kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale mazuri zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tusichukue kwamba safari hii corona, ugonjwa wa corona huu utatufungia mambo mengi sana. La, hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima kuna mambo fulani Mwenyezi Mungu amependelea kwetu tuwe hivi katika Ramadhani hii ya mwaka huu, ambayo ni Ramadhani ya kwanza tuifunga kisampuli yake peke yake. Hakuna tarawehi misikitini, hakuna madarasa misikitini, hakuna kufuturisha watu majumbani au misikitini, bali kila mmoja afanye bidii amfuturishe mwenzake au ampelekee mwenzake chakula nyumbani, wale ambao kama hawajiwezi. Huu ndio wajibu wetu sisi Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua ya kuisoma wakati unapoingia mwezi mtukufu Ramadhan. Akatuambia akasema kwamba Allahumma ahilla alaina bilyumni wal iman wasalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, tuletee mwezi huu kwa amani, mwezi wa amani, mwezi mtukufu ambao ndani yake umejaa amani. Kama Mungu alivyosema katika Suratu Al-Qadr kwamba salamun hiya hatta matla al-fajr, yani ni amani katika ule usiku ambao unapatikana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, Lailatul Qadr ni amani. Kwa hivyo huu mwezi wa Ramadhani tuomba Mwenyezi Mungu kwa dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuletee kwa amani na atuletee wasalamati walislam, atuletee na salama, atupe salama. Na salama hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukuomba ya Rabbal Alamin, ugonjwa huu wa corona umeuleta kwa kudura yako na waweza kuondosha. Tukuomba ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, tukuomba uondoshe ugonjwa huu kwa rehema zako ya Rabbal Alamin. Wewe peke yako ndio uwezao kazi hii, wewe peke yako ndio mwenye uwezo wa jambo hili. Ukitaka leo leo kuukomesha dunia mzima, ukisema kun fayakun, utakoma ugonjwa kama huu. Watu waifunge Ramadhani kwa njia ile kama tumezoea. Lakini na hivyo ndugu zangu, tuseme kwamba la, Ramadhani itakuwa hakuna shida katika mwezi wa Ramadhani, tuseme kwamba kuna shida, kuna hivi, la. Tumwelekeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoambiwa na serikali yetu tukufu, kama tulivyoambiwa na madaktari wetu ambao kwamba wasimama na sisi imara katika mambo haya, kutuongoza yale mambo ambayo sisi hatuyajui. Maulama wa dini kazi yao mambo ya dini, kuna maulama wa mambo ya utabibu, hii kazi yao ni utabibu. Kwa hivyo tusiseme kwamba madaktari ndio wametuzuia mambo haya, la, ni Allah kwa hikma zake Subhanahu wa Ta'ala ametuleta sisi hapa na akatuletea huu ugonjwa kwa hikma zake azijuae ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hikma hizi tukiangalia mengi sana, lakini kwa ufupi ni kwamba hivi leo kila mtu yuko nyumbani kwake na watoto wake na mke wake na alhamdulillah na familia yake. Hii ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huenda tukatukia jambo ikawa ni kheri kwetu na tukapenda jambo ikawa ni shari kwetu. Kwa hivyo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, tuletee salama na Uislamu. Kwa hivyo Uislamu wetu huu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwelekeo mwema Kwenye Uislamu wetu, tuwe ni wafuasi wema wa Uislamu huu, tuwe ni wafuasi wazuri zaidi katika hili janga lililoko, ili tupate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwabudu Mwenyezi Mungu majumbani mwetu. Ndugu zangu, tarawehe majumbani haitosimama, dua hazitosimama, adhkar hazitosimama, kusoma Qur'an hazitosimama, bali tutakuwa tuko pamoja na famili zetu. Mungu haharibu jambo insha Allah Taala. Kwa hivyo Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu Mtume asema na Mola wenu ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu kwa Waislamu wote ambao wanaamka na somo kesho insha Allah Taala, Mungu atuondoshee bala hii la corona hii na ugonjwa kama Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wa min sayyi alasqam. Hii ni dua muhimu sana ndugu zangu, yataka kila Muislamu aijue yeye, afundishe mke wake, afundishe dada zake, afundishe watoto wake. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi alasqam. Baras ni ule ugonjwa wa balanga, na jununi ni wazimu, na judhami ni ugonjwa ule wa ukoma, watu kuambuka ngozi mwilini, nyama ziambuka zile. Sayyi al-asqam, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam kwa fasaha wake, magonjwa yote mabaya, magonjwa yote sayyi al-asqam, magonjwa yote mabaya. Hili corona si gonjwa zuri, ni baya zaidi kuliko magonjwa, maana yake inaambukiza kwa hali ya hatari sana, na hakionekani kidudu chenyewe. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi al-asqam. Tulete ile dua bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu kila ukiamka na kila ukilala. Hii ni dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko nyingi sana ndugu zangu adhkari hizi. Kwa hivyo mwisho kwamba tumuombeni Mwenyezi Mungu insha Allah Taala, pengine Mwenyezi Mungu katika hii Ramadhani aweza kwa uwezo wake, kwa rehema zake akatuhurumia sisi waja wake, akatuondoshea janga hili, ili watu ngaa siku za mwisho waweze kufunga kwa njia mzuri na tuweze kufanya qiyamu laili yetu ya usiku kama kawaida yetu. Lakini wewe Mwenyezi Mungu ndio ujuae zaidi, hatukulazimishi jambo, bali wewe mwenyewe unajua, na wewe ndio mrehemevu wa waja wako. Turehemu nasi waja wako ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kullu am wa antum bikhair, kullu am wa antum bikhair.